Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mara kadhaa kwenye mila zetu tumekuwa tuna desturi, tuna taratibu ambazo si zenyewe. Mtoto anapozaliwa, badala ya kumpeleka kanisani akabarikiwe na padri, akabatizwe, aingizwe katika Ukristo, tunampeleka kwa wazee. Kuna mikoa mingine mtoto anapozaliwa wanampeleka kwa wazee, kwenye mila huko, kwa waganga, wanamfanyia mamila huko, wanamzindika. Mila nyingine mtoto akizaliwa kile kitovu wanakikata, wakisha kikata wanachimba shimo, wanapanda mgomba pale, mtoto wanamzunguka kisha kwenye mgomba pale. Mila nyingine mtoto yule unaona wanamzungusha kwenye miti, wengine wanamzungusha mtoto yule aliyezaliwa wanamzungusha pengine kwenye kaburi au kwenye mafiga. Lengo tu ni kumuingiza mtoto wetu mpya katika jumuiya ya sisi wa Kristo. Pendwa katika Kristo, kimsingi haya tunayofanya kuwapeleka sijui watoto wetu kwa wazee kwenye mila si sahihi, yana madhara mengi sana. Yapo madhara kadhaa ya kumpeleka mtoto kwa waganga, kumkabidhi mtoto kwa waganga. Anaenda huko anapata mapepo, anaunganishwa na mizimu, anaunganishwa na vitu vibaya kabisa kabisa. Inawezekana leo unapompeleka mtoto huko usione madhara ya moja kwa moja, lakini baadaye mtoto huyo akishakuwa mkubwa utaona madhara yake. Unaweza kuona mtoto analilia, mama anataka kuwa mganga, kumbe ni wewe umesababisha mwenyewe, ulimpeleka kwa waganga akiwa mdogo. Pendwa katika Kristo, ni rai kwetu sote, mtoto mdogo anapozaliwa, unaona muda mwafaka, mpeleke moja kwa moja kanisani akabatizwe. Kama bado hajajiandaa kwa ubatizo, basi mpeleke hata kwa padre akambariki. Matatizo mengi tukiwa watu wazima tunayapata kutokana na kwamba msingi wetu sio sahihi. Tumepeleka na mtoto tunampeleka kwenye mamila, ni kitu si kizuri. Ni vizuri tuweze kuiga mfano wa wazazi wa Yesu waliompeleka mtoto wao hekaluni. Rejea Luka sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 42.